Mtazamaji, hatimaye serikali imezindua kiwanda cha kwanza cha sandarusi na gundi inayotokana na utovu wa miti katika kaunti ya Wajir.
Na Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi kuhusu mradi huo wa thamani ya shilingi milioni 400.
Ndoto ya wakazi wa kaskazini mashariki ya kushuhudia mradi huu ulioanzishwa miaka kadhaa iliyopita ukianza kazi hatimaye imetimia. Mradi huu wa kiwanda cha gundi ya miti wenye thamani ya shilingi milioni 400 umedhaminiwa na serikali kuu kupitia halmashauri ya Ewaso Nyiro Kaskazini na ni wa kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ni mradi ambayo ni mojawapo wa program ya serikali ya President Uhuru Kenyatta kusaidia wananchi mahali popote wako kila kona ya Kenya kulingana na program yake ya Big Four ambayo moja wao ni manufacturing and value addition.
To thank you for commissioning this gum and resin processing factory, which we believe has a lot of potential towards the support of livelihoods of our community in Wajir.
This is a huge investment which the government of Kenya has so far done, and it will be able to create employment, it will be able to create jobs for others, and it will even create value addition for this product of gum and resin.
Kiwanda hiki kitawahudumia wakulima kutoka Wajir na kaunti jirani na kina uwezo wa kutengeza bidhaa mbalimbali za utomvu wa mti kama vile bidhaa za dawa, sabuni, nguo na zinginezo.
Now we shall process here and produce oils, and the oils will have more value than the raw material. It is easy to transport and it's value addition.
Wakazi wa kaskazini mashariki ambao wengi ni wafugaji wamekuwa wakikumbwa na ukame ambao umesababisha mifugo kufariki. Hata hivyo, wamehimizwa kujihusisha na ukulima wa bidhaa hizo ili kuongeza mapato na kuboresha maisha. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuwapa ajira mamia ya wakazi.
Kama sisi hatuangalie mamiti hizo vizuri, hatutaweza kupata hizo products ya kufanyisha hii factory kazi.
Mimi nataka kuhimiza watu ya Wajir, mwende mchune igami na reseni kwa wingi, ili hii miradi isikae bure, iendelee na kazi.
Huku serikali ikiendelea na juhudi za kuhakikisha wakulima wanajihusisha na bidhaa za sandarusi, wito umetolewa kwa wakazi kutokata miti ili kuzuia upungufu wa rasilimali hiyo adimu. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.